Malizana na mbilinge mbilinge za Simba Day hapo jana zikihitimishwa kwa mchezo wa kirafiki wa Simba Sports Club na Power Dynamos kutoka kule Zambia. Nipo na kocha Tigana Lukinja. Nataka tutazame bwana amekionaje kikosi cha Simba ambacho kitakwenda kutumika katika msimu wa 2023 2024. Kocha, uko vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Uwanjani jana ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ah, jambo jema. Umewaona Simba?
Nimeona wana lunyasi. Ndio.
Sawa, tutazame kwanza mchezo wa jana, kikosi cha Simba kikimenyana na Power Dynamos. Sajili mpya, tathmini yako baada ya kuwatazama, taswira yoyote umepata?
Yes, of course nimepata taswira Simba inaelekea wapi kwa kupitia wachezaji wapya. Japo mwalimu sijui kwa mtizamo aliconcentrate na matokeo ya ujumla kuliko kuonesha wachezaji. Ndio maana katika kikosi cha kwanza wachezaji 9 walikuwa ni wale wenyeji ambao tumewazoea, tunajua uwezo wao wa utendaji. Azma yetu au kiu yetu kubwa ilikuwa kuona hawa wapya ili kupata muda mrefu wa ndani ya uwanja. Lakini afu ya pili alifanya mabadiliko pia, wakarejea wachezaji wapya. Kiujumla namba ya wachezaji wapya waliocheza inawezekana isiwe imekidhi sana. Isiwe imekidhi sana kwa sababu hata mtu ukimuingiza substitutes ujue atakwenda kucheza labda dakika 45 au chini ya dakika 45. Kumtathmini moja kwa moja anaweza kukupa nini inaweza ikawa ngumu, lakini kwa kile nilichokiona Simba imesaini wachezaji wenye talent kubwa kwa maana uwezo binafsi, quality yao iko juu. Nilimuona Che Malone kwenye utulivu wa hali ya juu sana. Yani ni pure center back. Center back wa kisasa ndio anatakiwa kucheza vile, except sikumuona kwenye uzuri wa tackling, kwa maana kuburuzika au kuseleleka kwa kufuata mipira chini, ambao nao ni sifa ya beki wa kati. Kwa mtu kama Onana unasema yes, kuna kitu ambacho nimekiona, na hata baadaye akina Ngoma kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviona. Luis Miquissone kwangu mimi sio mgeni. Bahati nzuri nilimfahamu toka anacheza South Africa na mdogo wangu Huru Suleimani, wanakwenda kwa mkopo Songo kwa UD Songo kwa pamoja. Mimi niliinjinia baadhi ya mambo, kwa hiyo sikuwa na ugeni tena. Na kuwa najua performance yake, najua atarudi ata click ndani ya Simba. Lakini general ukizungumza hawa wageni wote wamenishawishi kwamba kuna promising inakuja, kuna ahadi wanaitoa kupitia uwezo waliouonesha siku ya jana.
Tukianza kwa Onana ambako umemgusia hapo, utofauti wake na Sadio Kanouté, hawa ni viungo wa namna gani utofauti wao?
Yes, Onana anacheza nje, Ngoma anacheza ndani. Yaani nje kwa maana pembeni. Si ndivyo? Ngoma anacheza ndani. Onana ni driver, dribbler mzuri, ana art nzuri, ana sanaa yani tuseme nzuri ya matumizi ya miguu, kushoto kulia. Ndio maana hata wakati ana score goli la kwanza bado kulikuwa kuna burudani kubwa kutoka kwake. Ukimwona anavodumbukia na ule mpira, anavyo shape body yake, anavyo curve far post, vitu vya kisasa sana. Japo nilimuona kama yuko slow sana kwenye area 3, eneo la tatu linahitaji matendo ya haraka. Confidence anayo, utulivu mkubwa, lakini kwenye speed sikuwa satisfied sana. Yes, hiyo ndio ilikuwa hivyo. Lakini ukimwangalia Ngoma ambaye aliingia idara ya midfield, si ndivyo? Yes, Fabrice Ngoma na Kanouté kuna vitu wanaweza kuwa wanatofautiana sana. Mentality yake, yani tunasema ni attacking midfielder. Anaweza kuofa kama defensive na akakuofa kama attacking. Yuko sharp, anajua soka, mahitaji ya soka ni goli. Asije kudanganya mtu. Huu usajili tunaoona wanasajili ili wapate magoli, na wakishapata magoli yatakuwa ameleta point, na akileta point atapata bingwa mwenye point nyingi. Kwa hiyo football is about goals. Kwa hiyo tofauti wa kwanza unaanza hapo. Sadio Kanouté anafunga, nimeona wakati fulani alifunga kwenye mechi ya kimataifa bao 2, lakini ukimchukulia average yake ya kufunga na hichi kitu ambacho mwenzake ameshow up katika siku ya kwanza, tunasema day 1, unaona huyu ana impress, anashawishi zaidi. Na hata goli alofunga, magoli ya kichwa nikwambie sio mengi duniani. Sijui kama umenote hicho kitu. Cristiano Ronaldo ana magoli zaidi ya 140 kwa sasa, lakini ndio mfungaji bora wa magoli ya vichwa akifunga magoli 146. Nyuma yake kuna kina Gerd Müller alicheza miaka 70 huko. Kwa hiyo ability of scoring kwa kutumia kichwa sio jambo la kila mmoja. Kwa jana alivyofanya anaashiria kuongeza kitu ambacho huenda kilikuwa kinakosekana Simba, ufundi wa kufunga pia kwa mipira ya vichwa. Kwa hiyo hapa ndo anapoenda kumtofautisha Kanouté na Fabrice.
Tukitazama partnership ya Inonga pamoja na Che Malone, unaizungumziaje? Pengine siku sio nyingi tutaanza kuacha kumwaza Onyango ambaye ameondoka.
Yes, kwa energy ya Che Malone Unaweza kusema anaweza kuadi kitu kingine kipya ndani ya Simba kwa maana ya kugombea mipira, watu wakamsahau Joash, lakini Joash na Inonga ilikuwa ni combination nzuri sana, partnership nzuri nzuri nzuri. Mmoja hana urembo kwenye uchezaji wake, yuko serious, anajua defensing, mtu anayecheza ulinzi sifa zake zipi na wajibu wake ni nini. Sasa Inonga na Che Malone wana tatizo moja, wote ni ma-artists. Artists tunasema ni watu ambao wana enjoy mpira wenyewe kwa kufanya sanaa. Yes, sehemu ya kupokea mpira in step, yeye atataka kupokelea kwa kisigino, watashangilia juu. Sasa sometimes kuna riski endapo unapata wachezaji wenye spidi kubwa. Kwa hiyo wale partnership yao kuna vitu wanatakiwa kukemewa, lakini inaweza kuja kuclick ikawa bora na lazima wapate time. Joash na Inonga haikuja tu siku moja. Kulikuwa kuna muda mpaka ika click ikawa iko bora. Kama una kumbukumbu nzuri, Ouattara alipata changamoto ya kucheza na Inonga hasa katika day 1 ambao mechi ilikuwa ni kubwa dhidi ya Yanga. Partnership hasa kwenye safu ya ulinzi kwa kupitia walinzi wa kati ni kitu muhimu sana. Dunia ina rekodi ya mtu na mtu, tunaita kina kaka jambazi, kwa akicheza huyu na huyu utoki na timu yako. Si ndivyo? Sasa hata Che Malone anaweza kuitengeneza vizuri na Inonga, lakini panahitaji muda kidogo.
Moses Phiri hajacheza hata kwenye mchezo wa kirafiki hapo jana. Pengine inaweza kuwa ni mwendelezo wa kile tokea kocha Robertinho amekuja na kuelezwa kwamba hakubaliani na uchezaji wa Phiri.
Kwa jana, kwa tathmini yangu ya ujumla, na nilimsikia kwenye pre-interview yake, alisema kwamba hawezi kubadilisha kikosi ghafla binivu, lazima aende na base. Wale tisa waliocheza Simba jana wenyeji katika hafu ya kwanza kabla wale wawili wageni, ndio base iliyomaliza msimu. Ukimwangalia Moses alikuwa kama mtu aliyopoteza namba baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha. Kwa hiyo ndani ya kikosi atatakiwa kupambania namba, haji tena kama mfalme. Amehama kutoka kwenye ufalme amekuwa mfaume. Sijui kama unafahamu tofauti wa mfalme na mfalme, si ndivyo? Kwa hiyo alivyoanza Simba alikuwa mfalme, alifunga goli 10 katika muda mchache. Sasa akaenda nje kwa muda mrefu kwa kutokana na majeraha. Karudi kuisotea namba. Kwa hiyo kaondoka kwenye nafasi ya mfalme kaenda kwenye mfaume. Kwa hiyo atatakiwa kugombea. Sidhani kama kocha labda ana misuse, aoni ubora kutoka kwake, lakini yawezekana hajarejea kwenye 100% ya kuweza kukupa kitu. Na mpira wa sasa ni science, inawezekana kuna vitu wanamtathmini wanaona bado, lakini mimi namheshimu na namuona mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufunga.
Okay.